We taira nini?
Na mimi wewe uniwezi kutokana mi mwenzako ni kibaka, natumia miuno yenyewe.
Kumbe hili taira ni ovyo. Sasa nasemaje? Mimi leo nakutoa mshipa. We si mjanja, mimi sitoweza kuacha salama wewe. Kwa nini vitu vizuri ule peke yako, mimi uniachie makombo? Sasa nasemaje? Mimi sikuachi salama na uniwezi. Umeona vitu hivi? Dhahabu, kila kitu ninacho. Wewe una pesa?
Na mimi hii kaniki nimenunua milioni 20.
Ovyo, milioni 20 wapi? Sasa nasemaje? Wewe sasa mjanja, kama wewe kweli wewe ni mchawi zaidi yangu mimi, tushindane kuyayuka.
Sawa, tushindane kuyayuka.
Imetuada, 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 dunia imetuada, imekuwa tabu pasipo sababu. Oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu, dunia imetugharimu walimwengu, tumeziendekeza starehe, tumejiandaje? Israeli, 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 tapokuja tatoa roho yako Israeli, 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 tapokuja tatoa roho yako wewe. Imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada.
Hivi mi Kibuyu nimemkosea nini mpaka ananifanyia haya yote?
Wewe mtoto Leila, kwa nini unanivuruga ubongo wangu? Mimi nishakwambia kwamba nakutaka, kila siku unanipiga chenga, unanikimbia kimbia, tatizo nini? Na nishakwambia mimi nakuhitaji. Au unanilingia kwa sababu mwenzangu una mzigo, mzigo unapa watu wengine, hautaki mie ni ule, si ndio? Si nimekwambia nakutaka wewe?
We mzee wewe, nishakwambia sikuhitaji na sikutaki, lakini bado unaendelea kunifuatilia. Sasa sikia nikwambie, ukiendelea kunifuatilia nitamwambia mume wangu. Ovyo.
Yaani mimi napiga masonyo hapa hadharani, kacha nizalilisha. Sasa nasemaje? Utabakwa na sikuachi salama. Hey, sasa nasemaje? Kazi unayo. Yaani leo wewe ndo wa kwanza, sasa utaona. Wewe subiri. Subiri katika tunguli.
Aha, kumbe hii ndo sababu ambayo inamfanya Kibuyu anitese mimi.
Leo nami nauzagamua kama kibuyu, alamba alamba tena. Leo na alamba kama skrimu. Ngoja niuzagamue. Kuja nimekuja kibuyu kila siku anachukua yeye, na mimi leo nachukua naweka wa. Ngoja nimuoneshe shughuli wanavyoonyesha watu wakubwa. Kibuyu mtoto mdogo tu.
Haina haja kujilaumu, ndio ishatokea tena. Hebu niambie tunafanyaje sasa?
Sawa, lakini mimi nilikuwa naomba kama wewe ni mwanaume, yani wewe ndio utafute suluhisho la tatizo tunafanyaje.
Mimi wazo wangu ni moja tu hapa. Yaani ndo akili yangu nafikiria iko iko wazi kingine zaidi ya kwenda kwa mganga tu.
Leo nimeufaidi mimi mwenyewe, namwachia kesi yake Kibuyu. Kibuyu atafatwa na panga. Na mimi nimefaidi, ngoja niondoke nimwachie gurudumu lake Kibuyu, atajua akifatwa na panga.
Sawa, vizuri. Mimi nipo tayari kama mganga ushampata twende.
Haya, sawa. Kwa tupate tukipata muda twende. Kwa tunakula nini sasa hizi?
Yaani mume wangu, mimi mwenyewe hapa tangia asubuhi, yani nimechoka na kaa nawaza akili, yani kichwa chote kinaniuma. Sielewi hata kitu kimoja. Sijapika chochote mume wangu.
Kwa hiyo hakuna ulichoandaa. Basi sijali, ngoja muda uendelee kidogo. Tuingie barabarani kwa sababu hata chips nini. Au sio?
Another one. Vipi kijana, umefika nyumbani kwangu hapa na umekaa tu kama bata vile, kaona nini maji yake ataka kunywa. Njepelele mwana we, njepelele. Karibu.
Asante mganga. Yaani mimi nina shida sana, na shida kuhusu sana mpenzi wangu. Naomba msaada sana unisaidie mganga.
Nikitizama kwenye darubini yangu naona matendo unayotendewa wewe. Yaani kuna mtu big fresh, hilo big national. Bwana Kibuyu amemwingilia mke wako.
Yaani huyo huyo pale mtaani analeta matatizo. Inaniumiza sana mganga.
Kwa hiyo umekuja hapa kwangu kwa ajili ya kutaka dawa, si ndio eh?
Ndio hicho hicho.
Unahitaji dawa?
Ndio.
Huwa nikisema tawile kaja, nikisema tawile we kaja, nikisema tawile kaja. Hai. Kijana, hilo ondoa shaka.
Nitashukuru.
Sawa eh? Hiyo dawa nitakayokupa lazima uitendee haki.
Ndio.
Usipoteze masharti yake, umeelewa?
Sawa sawa.
Umeelewa?
Nimekuelewa sana.
Sawa. Inabidi twende sawa sasa hapa. Sawa eh? Hapa kwangu nitakupa dawa. Na dawa hiyo nitakayokupa, nitakupa na masharti yake. Utakwenda dawa hiyo kuikoga kwenye maji na nyingine utaipaka, umeelewa eh?
Kuelewa mganga.
Sawa. Acha kuogopa bwana mdogo. Haya ndivyo mambo yanavyokuwa yanakwenda.
Imekuwa tabu pasipo sababu, oh, uvumilivu umekuwa hafifu walimwengu, dunia imetugharimu walimwengu, tumeziendekeza starehe, tumejiandaje? Israeli, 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 tapokuja tatoa roho yako Israeli, Israeli, Israeli.
Tatoa roho yako wewe. Imetuada, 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 dunia imetuada, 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 dunia imetuada. Walimwengu yatupasa turudi kwa Mola wetu, tumekosa ya makosa, turudi kwa Mola.